Siku moja amekaa na masahaba, akaja sahaba akamletea matunda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa iwala, maana ameletewa zawadi, na yeye katika kawaida yake kana la yaruddul hadiya, sadaqa hali, lakini zawadi wachukua. Sasa amekaa na maswahaba akawachukua yale matunda iwatafuna, na huku ateka sikia raha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Saidina Abubakar wasubiri na wao wapatiwe, hawapatiwi. Na si kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiletewa kitu akile huwapatia na maswahaba walioko karibu na yeye. Jamaa kila ukimwangalia Mtume aendelea kula huteka, hakuwapatia sahaba hata mmoja, hakupatiwa manake, mpaka matunda yakaisha. Baadaye Saidina Abubakar akamuuliza Mtume, vipi ya Rasulullah, wewe kaida yako ukipata vitu wala wewe tuganye na sisi, lakini leo umezipora peke yako na huku ateka, ni vipi? Mbona hukutupa na sisi na huku wafurahi na yale matunda? Angalia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa mzuri, avumilia shida yeye, lakini mtu mwingine asipate shida. Akamwambia Saidina Abubakar, yale matunda yalikuwa ni utungu sana, si mazuri. Nilikuwa nala huteka mimi, yule alionipatia asifahamu kwamba haya matunda ni yana utungu, asije kaudhika. Na sikuwapatia nyinyi msije mkatafuna. Mmoja akasema, mbona haya na utungu haya, hatutaki. Sasa Mtume akavumilia utungu utungu mpaka akamaliza, ile yule alomletea asijue kwamba amemletea matunda yenye utungu, akaja labda akasikia vibaya. Hii ni akhlaq. Lakini mwingine anaweza kupata kitu kionda, chumvi imejaa bwana, sitaki.